Kajala yupo huko Kilimanjaro ambako anakula maisha katika sehemu hii hapa inaitwa Tsavo Wildlife, ambapo wanasema hii ni luxury eco lodge, no animals in cages, yani kwa maana kwamba wanyama hawajafungiwa sehemu, wapo pale pale, unaweza ukawashika ukala nao chakula. Hiki ndicho ambacho Kajala anakifanya hapo. So amekwenda huko, ameshare video kadhaa ambazo zinamuonesha kuna sehemu anakula, anapata breakfast akiwa na twiga. Kuna sehemu twiga ni kama vile amemlisha twiga kitu mdomoni. Hii hapa ni picha ambayo Harmonize ameishare vile vile kupitia Insta story, akawa ameandika luckiest giraffe, ameweka emoji ya twiga in the world, kwamba almost to kiss my woman. Someone told me boss lady yupo vacation huko, enjoy mama, it's your time, na kuweka emoji hii hapa ya love. Watu wana suggest kwamba pengine hizi raha hizi ambazo Kajala anazipata huko ni kwamba zimekuwa sponsored by Harmonize, ambaye unaona jinsi ambavyo amepambana kweli kweli kutaka kumrejesha Kajala katika himaya yake, na rumor has it kwamba tayari mambo ni fresh kabisa, na ndio maana umeona amemfungulia blocks zile zilizokuwa amempiga, anaweza kucomment, anaweza kulike and something like that. Kama hivi unavyoona kwamba anamuita my woman, ni kwamba yuko na uhakika kwamba tayari kashamrejesha katika himaya yake. Lakini speaking of hizi bata ambazo Kajala anazipata si mchezo. Hii ni sehemu exclusive sana na watu wengi mno wamecomment katika hizi picha ambazo wameziweka. Kwa mfano, Gelson Msigwa amesema ngoja atoke na pua ndio akili zitakukaa vizuri we Msukuma. Alafu Romy Jones amemwambia kupendwa raha nyie. Katika picha nyingine kuna Wema Sepetu hapa amemwambia hiyo sehemu wanyama wako wa sweet hadi raha. Lakini pia kuna moja hapa ambapo Aunty Ezekiel amemtag Elizabeth Michael akimwambia K anakuita huku. Unajua tena Elizabeth Michael Lulu naye vile vile kwa bata hizi hazichezei mbali. Tulitegemea kwamba labda tungewaona pamoja na Harmonize hapa kama ambavyo inasemekana kwamba penzi limerejea, lakini ndio hivyo, pengine hiyo surprise tutaiona siku zinazokuja kama kweli lisemalo lipo, na kama wanavyosema lisemalo lipo, kama halipo laja.